Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, hili huenda likawa ni pigo tena kwa WCB, yani huenda ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vitaleta changamoto sana kwenye maisha ya watu wa kundi la WCB. Na by the way, story kamili ni kwamba mmoja kati ya madensa wakubwa zaidi katika kundi la mziki nchini Tanzania na recording label kubwa zaidi ambayo imekuwa ikisimamia kazi nyingi na shughuli zote za kimziki, yani kundi la WCB, na mzungumzia Mose Iyobo, tayari yuko kwenye hatihati na inasemekana kuwa tayari penzi lake limeshavunjika, yani ndoa na vyote ambavyo vinahusiana na swala la mahusiano tayari vimeshakatika ama vimeshavunjika. Na kwa mjibu wa taarifa ambayo nimeipokea right now nikiwa maeneo fulani hivi, ningesema inabidi nikusogezee pia as soon as possible kama ilivyonifikia. Inasemekana tayari Aunty Ezekiel ameamua kuweka wazi kila kitu na kumpiga Mose Iyobo. Of course ni kumpiga kibuti kwa mjibu wa kile ambacho yeye mwenyewe ameweza kukiandika kupitia kwenye status yake ambacho inabidi nikusogezee kama kilivyo. Sema kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, una kazi moja tu ya kufanya, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengele ili uendelee kujipatia update na mara punde tu tunapokuwa tumezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Na matungane pamoja tuende tukasikilize taarifa kamili kwa undani zaidi with me HAS-BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, siku ya kwanza kabisa, yani siku ya Ijumaa ya kwanza kabisa ya mwezi wa 4, Mose Iyobo sasa hivi hali yake sio nzuri, na ikiwa ni majira fulani hivi ambayo kwa sasa hivi yuko kule Muscat, Oman, mahali pekee ambapo WCB wameenda kwa ajili ya show, na ni moja kati ya madensa nguli zaidi wa mziki nchini Tanzania. Na kwa kila ambacho kinasemekana, Mose Iyobo inawezekana kabisa asiperform, kwani yuko kwenye majeruhi ya kimapenzi. Kama inavyojulikana kwamba siku zote katika mchezo wowote ule, uwe ni wa mpira, mara nyingi tunafahamu ya kwamba kama mchezaji anakuwa ana majeraha, basi kuna uwezekano mkubwa zaidi huwa mara nyingi hawekewi kabisa nafasi, yani huwa hapatiwi nafasi ya kucheza kwenye mpira husika. Na kwa upande wa Mose Iyobo, hivyo ndivyo ambavyo hali inaweza ikawa ni mbaya zaidi mara baada ya yeye kujikuta kwamba yuko na majeraha ya kuachika, na mmoja kati ya watu ambao amesababisha haya yote akiwa ni Aunty Ezekiel. Na story kamili ambayo imenifikia right now ni kwamba Aunty Ezekiel ametumia page yake mama zaidi ile ya Instagram, na kupitia kwenye Insta story akawa ameandika ujumbe mzito ambao HB HAS-BILLION naomba niusogeze kama ulivyonifikia pia kupitia kwenye moja kati ya notification ambazo nilizipata ikiwa ni sehemu ya page yake mama zaidi ile ya Instagram. Anaandika hivi: Dear my ex, thanks for the experience and our time has expired. Now exit my life, please. Dear my ex, thanks for the experience. Our time has expired, so now exit my life, please. Na kwa mjibu wa kile ambacho pia kimeweza kushishwa kwenye page mama zaidi ya Instagram na Shilawadu, wao kwa upande wao wameweza kuitafasiri hii kwa lugha ya Kiswahili na wakawa wameandika maneno yafuatayo pia. Cha kwanza kabisa wameanza na slogan fulani hivi ya matani na wakawa wameandika hii inatoka kwa dada yetu, yani oho, dada yetu ati Aunty Ezekiel katoa kitu kooni, yani kitu ambacho kimembana siku ya leo. Akasema mpendwa ex, na wakawa wametania kwa kusema kwamba akimaanisha Idi Amini, dada moja kati ya nguri mashujaa fulani hivi ambao walikuwa na roho zao mbovu, yani bwana, ilikuwa ni hatari sana. Akasema asante kwa uzoefu ambao ulinipa, Muda wetu umeisha wakati, so kwa sasa jitoe kabisa katika maisha yangu na kuomba tena chonde chonde, na akimaanisha yaani aache usumbufu. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuandikwa na Shilawadu kupitia page yao mama zaidi ile ya Instagram. By the way, unaweza ukapita pia kwenye ile page ukaangalia ni namna gani ambavyo waliamua kuiwakilisha. Mimi naitwa Bill HAS-BILLION wa HBTV. Endelea kutune in ndani ya HBTV, na kama ndo kwanza kabisa umepata airtime, make sure umesubscribe kwenye channel yetu ya HBTV na hakikisha umebonyeza pia alama kikengele ili uendelee kujipatia update nyingi zaidi na mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya information nyingi zaidi with me, your boy HAS-BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.